Mtaalamu wa kupachika mabao na mwenye historia kwenye klabu ya soka ya Young Africans ameahidi kuweza kurejea kwenye kikosi hicho, lakini kwa masharti ambayo ameweza kuyatoa na huenda yakitimizwa ama hicho kikitimizwa, basi atarejea kikosini Young Africans. Ni miongoni mwa wachezaji pia ambao wamekuwa wakipigiwa chepuo kuweza kurejeshwa kwenye kikosi hicho cha Jangwani kwa aina ya uchezaji wake, lakini pia kwa namna ambavyo aliweza kuisaidia Young Africans wakati akiichezea timu hiyo yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani. Ni nani utamfahamu hapa kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwenye orodha ya watu wengine ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa rahisi zaidi kwa kusubscribe, na baada ya hapo basi rasmi utakuwa mwanafamilia na ripoti mbalimbali na taarifa zote zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Assalamu alaikum. Niko tayari kabisa kuweza kuzitazama ama kukusogezea taarifa, na ni mwendelezo wa kile ambacho unaendelea kukipata kupitia hapa Voice Kitaa TV kila wakati na kila siku zinapotufikia tu zikiwa bado za moto moto, basi na hakikisha pia na wewe naweza kukufahamisha kwa ukaribu zaidi undani wa taarifa hizi. Dirisha dogo la usajili ndo kikubwa ambacho sasa hivi kinaendelea, lakini pia kuna baadhi ya majina ya wachezaji wengi ambao wanatajwa ama wanahisiwa kwamba huenda wakajiunga na kikosi cha Young Africans kwa asilimia kubwa, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao huenda pia wakaondolewa kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Na huu ndio muda ambao nafikiri Young Africans watautumia vizuri sana kwenye dirisha hili dogo kabla halijafungwa siku ya tarehe 15 ama 16 ya mwezi Disemba, kwa maana kwamba mwezi ujao ni mwezi mmoja tu, na baada ya hapo dirisha litafungwa rasmi. Kwa hiyo hakutakuwa tena na lawama wala hasitegemei kusikia lawama za aina yoyote. Miongoni mwa majina ambayo yanatajwa pia ni pamoja na Ayubu Lyanga ambaye anatajwa kwamba huenda akajiunga na kikosi cha Young Africans kwa asilimia kadhaa hivi ambazo zinaendelea kuongezeka, na hii ni mara baada ya kuweza kutazamwa kwenye mchezo ambao Young Africans waliocheza dhidi ya Coastal Union. Lakini pia jina lingine ama miongoni mwa majina ambayo yanatajwa ni kiungo kutoka kwenye klabu ya Rayon Sports ambayo iko nchini Rwanda. Pia anatajwa kwamba atajiunga na kikosi hicho cha Jangwani. Kwa kutazama tazama kwa haraka haraka, Young Africans inahitaji baadhi ya wachezaji takriban watatu tu hivi kwa ajili ya kuweza kuimarisha kikosi hicho, kwa maana kwamba kwenye nafasi ya ushambuliaji akipatikana mchezaji ambaye atakuwa na viwango vizuri, pia kwenye nafasi ya kiungo wakiboresha hasa kwenye eneo ambalo anatajwa sana Haruna Niyonzima, na hiyo iko wazi kwamba Niyonzima anatua kwenye kikosi cha Jangwani kwa ajili ya kuweza kukiimarisha na kutengeneza kikosi hicho ambacho kinaonekana kwamba kitakuwa bora siku za hivi karibuni ama kwenye siku za usoni. Charles Boniface Mkwasa Master ambaye ndiye kocha wa muda kwa wakati huu pale Jangwani anaamini kabisa kwamba kuna nafasi bado ama kuna chochote ambacho kinaweza kikafanyika kwenye kikosi hicho, na amesema kwamba wanaweza kufanya usajili kwa mchezaji yeyote. Inawezekana akawa ni mchezaji wa ndani ama mchezaji kutokea nje, ili mradi tu ni yule ambaye ataamua kuweza kumpendekeza ama kumchagua na kuona kwamba anaweza akaja kuisaidia timu ya Young Africans ama kuweza kuleta maendeleo kwenye kikosi hicho cha Jangwani, licha ya kuwepo kwa baadhi ya wachezaji ambao yeye anawataja kwamba bado pia wana nafasi kwenye kikosi hicho endapo wataendelea kuweza kuonyesha kiwango kizuri ama kuonyesha kiwango bora, basi ataendelea kuwatumia, lakini anahitaji pia kuweza kuongeza baadhi ya watu kwenye nafasi ambazo Zitaja ama kwenye nafasi ambazo zinatajwa kwamba zimeonekana kuwa na tatizo kwenye kikosi cha Young Africans. Awali walisajiliwa wachezaji wengi ambao walikuwa ni wageni, kwa maana kwamba waliingia kwenye kikosi wakiwa wageni, na sasa hivi wanatajwa kwamba baadhi yao huenda wakaondoka na wanaonekana kwamba walisajiliwa kwa maana ya kwamba hawajaja kuisaidia timu ama hawajaipa matokeo mazuri timu. Hata kwa upande wa pili tunaona, nazungumzia kwa upande wa Simba Sports Club ambao watu wanasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji hasa wale wa Brazil walisajiliwa kwa ajili tu ya maonyesho, lakini halikuwa chaguo la kocha, na ndio maana wameshindikana ama wameshindwa kabisa kuweza kutumika kwenye kikosi hicho cha Msimbazi. Kwa hiyo huenda pia kwenye kikosi cha Young Africans ndilo ambalo linatokea. Wapo wachezaji wengi sana ambao wamejazwa kwenye kikosi, lakini wanaonekana kabisa kwamba hawana msaada na timu kabisa. Young Africans ambayo inakabiliwa ama itakabiliwa na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara itakapokuwa imerejea kwa juma lijalo tarehe 24 ndo ligi itarejea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa maana kwamba ratiba ya FIFA kidogo imechukua nafasi kwenye michezo ya kimataifa kwenye timu za taifa, na ligi sasa itarejea baadaye tarehe 24 huko, na ligi itakaporudi Young Africans itakutana na JKT Tanzania kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom, na huenda pia tukashuhudia mchezo wa tofauti kulingana na namna ambavyo tumeitazama ama kwa namna ambavyo Young Africans imeonekana kucheza kwenye michezo miwili ya kiushindani. Nazungumzia kwenye mchezo dhidi ya Ndanda Football Club ambao walifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini pia kwenye mchezo ambao waliucheza dhidi ya Coastal Union wakafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Hii inaonyesha kwamba kuna mabadiliko kidogo ambayo yameanza kufanyika ama yameanza kufanya kazi kwenye kikosi hicho cha Charles Boniface Mkwasa. Sasa mpaka kufikia tarehe 24 huenda kuna jambo likawa limeshakwisha kufanyika, kwa maana kwamba kuongezeka kwa baadhi ya wachezaji ambao watasajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Leo ni tarehe 18, kwa maana kwamba bado siku chache, kwa maana juma lijalo ama wiki ijayo ligi itarejea ama itakuwa inaendelea kama kawaida. Kila mtu amekuwa akitaja baadhi ya nyota ambao wanatajwa kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Jangwani, lakini baadhi ya majina ya wachezaji ambao wameshawahi kupita kwenye kikosi hicho bado yameendelea kutajwa kwa kasi kubwa sana kwenye dirisha hili dogo la usajili. Achana na jina la Heritier Makambo, achana na jina la Haruna Niyonzima, lakini pia achana na baadhi ya majina ya wachezaji wengine ambao ni wapya wa kigeni wanatajwa kwamba watajiunga na kikosi cha Jangwani. Jina lingine ambalo linatajwa na yeye mwenyewe pia amethibitisha kwamba endapo Young Africans watatamani kuweza kuipata huduma yake, basi yuko tayari kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Jangwani. Ni miongoni mwa wachezaji ama washambuliaji ambao waliweka historia kwenye kikosi cha Young Africans, na amesema ama ametoa masharti ambayo wakiyatimiza hayo ama hayo yakifanyika, basi atakuwa yuko tayari kabisa kuweza kujiunga na kikosi hicho. Mshambuliaji huyo wa zamani ambaye ameutaka uongozi wa klabu hiyo kuweza kumpa mkataba wa miezi 6 ili arudi kikosini kwa ajili ya kuondoa ukame wa mabao ambao Young Africans wanao ama unawakabili kwa hivi sasa. Mchezaji huyo ambaye ni mchezaji huru na yupo nyumbani kwao kwa sasa baada ya kuvunja mkataba na timu yake ya ambayo alikuwa akiichezea ama timu ambayo ilimpa mkataba ya nje ya mipaka ya Tanzania ambayo alijiunga nayo mwanzoni mwa msimu huu kutokana na kukabiliwa na matatizo ya kifamilia, ndipo akaamua kuweza kuvunja mkataba huo. Amesema kuwa kutokana na ufiti alionao hivi sasa, endapo Yanga watampatia hata miezi 6 tu, Anaamini atafanya mambo makubwa zaidi, na anasema licha ya ufiti alionao, lakini pia uwepo wa wachezaji wanaojua kupiga krosi kwa sasa katika kikosi hicho kama vile Juma Abdul, Patrick Siboma na PS Machine na Mapinduzi Balama, anaamini kuwa atafunga mabao mengi kama ilivyokuwa wakati akikitumikia kikosi hicho kwa takribani misimu miwili ambayo alidumu na kikosi hicho ama wakati alipokuwa akicheza kwenye kikosi hicho, na kuwataja baadhi ya wachezaji kama Simon Msuva, Haruna Niyonzima na Juma Abdul ambao ndio walikuwa mapishi ama walikuwa wapishi wa mabao yake. Amenukuliwa akisema hivi: Yanga kama wanahitaji, nipo tayari kurudi kikosini, hapo niwafanyie kazi kama ilivyokuwa wakati ule natoka Simba. Uwezo wa kufanya hivyo ninao, lakini pia uwepo wa Juma Abdul, Patrick Siboma na Papi PS Machine na Mapinduzi Balama, naamini nitafunga sana, kwani ni wazuri kwa mipira ya cross ambayo sasa hakuna mtu mahiri wa kuweza kuitumia mipira hiyo. Mwisho wa kumnukuu. Mchezaji huyo ambaye ni Amissi Tambwe anatajwa kwamba yuko tayari kuweza kurejea kikosini hata kwa miezi 6 kuweza kuitumikia kikosi hicho cha Jangwani baada ya kuweza kuvunja na mkataba wake na timu ya Fanja ya nchini Oman ambayo alikuwa akiitumikia. Kila mtu anafahamu shughuli ya Amissi Tambwe na rekodi ambazo zinaonyesha katika misimu mitano aliweza kuitumikia Young Africans. Tambwe alifanikiwa kuweza kupachika mabao 52 ambapo mabao 35 aliyafunga kwenye msimu wa mwaka 2014 na 2015, lakini pia msimu wa 2015 2016 wakati alipokuwa fiti kabla ya kuweza kuanza kusumbuliwa na majeraha ambayo yalimfanya kuweza kukaa nje kidogo ama kushuka kwa kiwango, lakini kwa sasa yuko fiti na anasema kwamba Young Africans yeye yupo tayari kuweza kurejea endapo watakubali kuweza kumpa hata mkataba wa miezi 6 ama aweze kukitumikia kikosi hicho kwa miezi 6. Kwa sasa Amissi Tambwe ni mchezaji huru baada ya kuweza kuvunja mkataba wake na Fanja ya nchini Oman. Kwa hiyo yupo ama atakuwepo around. Kwa hiyo ni wakati tu wa kuweza kufanya michakato ama kuweza kuhakikisha kama hili linaweza kufanyika, basi tuweze kumwona kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Hebu tuzungumze hapa sasa kuhusiana na Amissi Tambwe, ni big yes ama big no? Nafikiri unakumbuka yale mabao yake, lakini pia namna ambavyo alikuwa akizitesa timu pinzani ikiwemo Simba Sports Club ambao ni watani wa jadi wa Young Africans. Andika maoni yako alafu nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo.